Damn, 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 damn. Madam. Samahani madam.
Bila samahani.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Aisha.
Aisha ni mwenyeji.
Yeah.
Wow. Ah, okay. Najua sio vizuri mimi kukusimamisha hapa, na pia kwa muonekano wako unavyoonekana ni mtu wa heshima na pia ni mazingira ya nyumbani. Nilikuwa naomba just like kwa si wazungu tunasema dating, yani tukae chini tuongee na mengi ya kuzungumza ya kutoka moyoni.
Hapana.
Si usinifanyie hivyo madam, kwa sababu actually mpaka nimekuona kuna vitu ambavyo vimenivutia kutoka kwako.
Kitu gani?
Muonekano wako, una passion. Wanawake wengi ambao labda ningekuwa nimewasimamisha wanawake wengine yani wangenijibu dharau, wangekuwa na shit nyingi, lakini wewe umenithaminisha, umesimama ujue kwamba ninachokiongea ni kipi. So if kwamba leo hauna muda, jaribu kufikiria basi hata siku nyingine nipate nafasi nikae niongee. Sitaki niongee mengi, maana hapa pia ni barabarani. Kama ulivyonithaminisha, acha na mimi nikuthaminishe. Na kuomba please.
Chifu. Chifu. Hey, nipe simu yangu. Nipe simu yangu bwana, nipe simu yangu. Nipe simu Nini wewe kama umetumwa nini?
Ngoja, ngoja. Ngoja.
Bwana wewe. Nipe simu bwana. Nipe simu yangu.
Shanasa huyo. Baby, I see you.
Kampigia babu yako mbwa wewe. Umetumwa nini wewe? Wewe umetumwa kutoka kuzimu wewe. Na kupiga spokeni.
Yaani vipi mwanangu, nashangaa barabarani umetulia, alafu kama una mawazo afu barabarani sikuelewi una shida gani mwanangu? Yaani sijakuzoea hivyo.
Bro. Yaani hapa ni mtu huyu. Huyu
Mmoja naona mmoja he,
ndo ananiweka hapa. Yaani kiukweli kuna mapimpi na kuna mapisi.
Yaani mwanangu kule wewe sikia kwa vitu wewe ni boga. Mimi nikajua labda mtu aliyekuweka hapa ni swala la hela. Kama mshikaji wako sikwambia kuna issue ya kwenda kufanya mpate hela, unakuja kuangalia.
Brother, nisikilize. Kwa yani katika peace, yani nimekutana naye sasa, yani muda si mrefu nimekutana naye pale. Oa, mimi sijaichanganyikiwa hivi. Mimi mademu vitu vya kawaida mimi kwangu, lakini yule demu mimi kwa jinsi
Hata upumbavu. Sasa hivi ni muda kutafuta hela, sio muda kutafuta mapisi mwanangu. Utakuja kufa mbwa. Mimi nakwambia ukweli ndugu yangu, unaweza kufa yani umekaa hapa yani pisi, yani mwanamume anachanganya, mwanamke anachanganya akili. Wewe. Ah, mwanangu umebaki sana. Yaani mwanamke anachanganya akili umekaa hapa.
Mshikaji wangu umekuja kunisema mimi.
Sasa nimekuja kusema mimi nakuchana kitu cha kweli. Tafuta hela hata kwanza wanawake.
Sasa sikia, sababu ulikuwa unapita na shughuli zako, pita na shughuli.
Naenda baba. Ah.
Wengine tuko kwenye
Tumia akili wewe, tafuta hela.
Wewe endelea kuparama mnazi na una bahati yako ukaenda shule ningemshenenza.
Mjinga mpe cheo. Mimi siwezi kuongea na mpumbavu kama wewe. Yaani watu wengine bana. Maana mtu sasa hivi aweze atafute hela, mtu anakaa hapa anamwaza mwanamke. Si ujinga huyo? Utakufa mbwa wewe.
We Lucky. Lucky. Hayupo. Lucky. Hayupo. Utafanyaje? We Lucky.
Taratibu tena kutushtuana mwanangu. Karibu bana.
Mzee, siku hizi nakuona mzee wa magazeti.
Hamna, yani lazima ujue nchi yetu inaenda. Karibu bana.
Asante bwana.
Mimi naweza nikakuletea kitu ndugu yangu. Tupige moja mbili tatu. Naona leo mama kutembelea. Ndugu yangu. Baba la baba. Mwenyewe huyo Nestor.
Nestor kama
Karibu tena mjini bwana. Nakuona. Hebu nipe kwanza. Vipi huko?
Unaelewa?
Nakubali sana mwanangu.
Yaani siwezi kukaa kwa amani nyumbani kama sijakuona. Kama sijakuona kabisa.
Ndugu yangu, naona kama Zenji kumekukubali, alafu naona shemeji sasa hivi ananawiri vibaya, eh? Na kutoka vuta roho mbaya. Mguu mguu, yani mwanangu una care. Hivi ngoja kwanza nikwambie. Tuko hivi hiyo kazi unafanya huko, nitaelekea na mimi nifanye, maana kwa nini na shemeji na nawiri. Ulikuwa unamtake care sana. Na ulikuwa uko mbali sana.
Nasikia Rapi. Hebu ngoja sasa nikuache, maana kuna mambo naenda kufuatilia kuja kufuata.
Lakini ndugu yangu, mbona unakimbia? Nani? Nestor. Huyu tayari, yaani kitu kizito kishampiga, yaani kama sio mke wake. Ndani kashinda kufanya mambo. Kudadeki, yaani hapa.
Oh, yani kama nilivyokuambia ndio jinsi ilivyotokea. Sasa na mimi nisingeweza kufanya chochote. Ila sasa naanzaje kumwambia mke wangu yule sina mahusiano naye, na kaja hadi ndani mtu kakukisi, halafu anasema nimemisi mmeo, na akajibizana vibaya na mke wangu. Sasa nitafanyaje?
Ni kweli hapo ndugu yangu, na mtihani mzito sana.
Yaani sio mtihani tu,
Yaani in short, kwa situation iliyotokea kama hiyo, for real mke wako aweze akaamini kwamba yule wewe una mahusiano nao yoyote yani. Yaani hawezi kabisa akabelieve kitu kama hicho.
Ni kweli, ndio maana nakwambia, yani naomba tu msaada mmoja kwako, kwa naomba nikae siku kadhaa hapa, maana kule nyumbani mimi sitakuwa na amani, na huko nilikotoka kwenyewe ni kisanga, yaani sijarudi kwa raha, nimerudi kwa matatizo. Yaani nina changamoto juu ya changamoto, yaani kama ni changamoto basi zimejichanga zimekuwa jiwe moto, yaani sio changamoto tena.
Na ndugu yangu, sijui hata nakwambia. Sawa, mi naweza nikakubali ukakaa hapa ndio, lakini vipi kuhusu mke wako? Mazingira gani atabaki yeye? Atakaa na nani? Yaani msaada gani? Ukizingatia ni mjamzito mkeo, utamwacha mwenyewe?
Ni kweli unaongea hivyo, ila mdogo wangu nishamwambiaga aende mara kwa mara kumuona, alafu pia kama fedha na naweza nikaenda katoa tu nikamtumia 500,000 700,000 atumie tu, ila mimi nikae kwa amani. Najua pesa atapokea, ila kunisamee hiyo ni ngumu, ni ngumu kabisa. So nachofikiri labda tu wewe ni kunipa nafasi, alafu mambo mengine tajua jinsi ya kuyahandle. Mambo ya fedha ni madogo tu.
Basi kwa hilo ndugu yangu, mimi halina shida. Kama unaamini mdogo wako ataenda kukaa naye na atamkia vizuri, basi fresh, sisi tutastay tu na believe kabisa kweli mkeo anakupenda, so na mimi nitajaribu kuongea, maana ni shemeji yangu na tunaheshimiana. Naamini tu mambo yatakaa fresh.
Wewe ukikaa naye yule anakuelewa, yeye mnaivana, ila mimi hapana.
Tunaivana.